Swali la kwanza kuhusiana na hukumu ya mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani, kubeba mashafu na kuketi msikitini kwa ajili ya kusikiliza darsa.
Wewe unaona? Sio hivi. Swali kweli?
Yaani hukumu ya mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani, kushika mashafu na kuketi msikitini kwa ajili ya darsa.
Alhamdulillah, jawabu itakuwa mwanamke ana hedhi haifai kusoma Qur'ani na haifai kuingia msikitini. Hii kauli ya madhhabu al-aimma al-arba'a. Shafanya zamani bahthi hii na kauli jumhuru sahaba radhiyallahu anhu. Kwa ushahidi wa haraka haraka, misikiti haijajengwa kwa ajili ya kina mama wana hedhi, wajengwa kwa nani? Waislamu wanasali ambao wana tahara. Mwanamke wakati ana hedhi hana tahara kusali, kuingia kwake ni abath. Kuiza darsa unamrekodia, unamletea, anakaa nje jirani msikiti atasikia, sio lazima. Kama Allah sasa katika Qur'ani, mtu ana janaba amekataa kuingia msikiti isipokuwa hakuna njia, abir sabil, yani njia yake ni lazima ipite ndani ya msikiti, ila toka upande wa pili katoa kwa dharura, ila abir sabil, sio ambayo mtu ana janaba. Na janaba huwa hadath akbar wal haidhu hadath akbar, nafanana kabisa min nahiyat al-hukm wal ghusl. Sasa hii ya kwanza. Ama hadithi Aisha radhiallahu anha ambayo ni sahih, Mtume akamwambia Aisha nimkotee, sio msalla ya kusalia yuko ndani ya msikiti, yuko chumba ya Mtume sallam Aisha, chumba wote kina mama wake zake iko ni ukuta msikiti hapa. Wengine Mtume anatoa kichwa, Aisha anamtengenezea, yuko msikitini Mtume anamtengenezea nywele yake, anarudisha kichwa, yani yuko hivi ukuta moja tu. Kamwambia Aisha nikotee na wilini asajada au musalla au al-khumra au bihadha au kama qala sallam, nikotee ile kitu. Aisha akasema innani haidh, Kiswahili nini? Mimi nina haidhi. Maana automatic Aisha alikuwa anaamini nini? Mwanamke mwenye haidhi hawezi kuingia msikiti. Sio hivi? Mtume akamwambia a, nani amekufundisha hivi? Hapana, sio hivi. Hajamrakibisha katika hii fahamu yake ambaye anaamini mwanamke haidhi hawezi kuingia msikitini. Aqarraha, anasema inna haidhataki laysat biyadiki, siku zako hayuko katika mkono wako. Biyadiki, ulama wengine utafsiri ai katika mamlaka yako, lakini jumhur ulama utafsiri biyadiki ay al-udhu, wa hadha huwa sahih, lana mamlaka yadi inaitwa mamlaka na yadi inaitwa mwenyewe udhu. Kwa nini? Tuangalie lafdhi na wilini ni nikotee, sio nikotee. Kukota kitu ni sio mamlaka kono. Sasa hadha qaul jumhur sahih. Mtume aqarra Aisha anna al-haid la tadkhulu المسجد، وهذا قول عمر بن الخطاب وجمهور الصحابة وجمهور العلماء من أبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد بن حنبل. خالف علماء قلة مثل البخاري والألباني والشوكاني كما سيكوسيا والصنعاني، ni hao wamekhalif, lakini jumhur ulama wako wengi na dalili inaonyesha hivi. Sasa mtu anasema msikitini anaongea mada hii na kina mama shazoea hii kitu haifai, unamtangazia, yani utaja kitu mpya mpya ile umbie watu wasiwasi katika dini yao. Sio sahihi, sio sahihi, haifai. Mwanamke ana haidhi asiingie msikiti. Ushahidi mwingine naongeza urudini, naongeza ushahidi mwingine. Mtume akamwambia mke mmoja katika siku ya Idi amtoke mama yote, hata al-adhra'u fi khidriha, binti ambaye hajaolewa ambaye atoe natoa awatoe kwa ajili ya siku sala ya Idi kina mama ambaye alhuyad wana siku zao. Malizieni hadithi tapata majibu. Amma alhuyad fayatazilna المصلى, yani mahali salah. Haifai mwanamke ana haidhi aingie misikiti kabisa, sio kama dharura, yuko vita, nyumba imeungua, aseme kuingia hamna, atangia lakini hamkuna dharura. Darsa atasikiliza baadaye, atamrekodia watu. Ama qiraat Qur'an vile vile, Mtume kamwambia Amr bin Hazm, la taqra al-Qur'ana illa wa anta tahir, soma Qur'an illa usiku uko tahir.
Ay tahiru min alhadath alasghar wal akbar. والصحيح العلماء فسروه طاهر من الحدث الأكبر. Anasema Ali bin Abi Talib, Mtume alikuwa anataja Mungu kila wakati, la yahjubu shay an dhikrillah illa aljanaba, sio kama na janaba alikuwa hamtaji Mungu. Sio, umeelewa vizuri? Sasa mwanamke ana haidhi hawezi kusoma Qur'an, na hii kauli jamhuru sahaba, jamhuru ulama al-arba'a radhiallahu anhu. Na yote analeta rai kinyume hii ni analeta kitu shadh, haikubaliki. Huenda hao wanategemea hadithi moja. Mtume akamwambia Aisha wakati ameenda haji al-wadaa, wakati yeye ameweka ihram kabata siku zake, akamwambia nini? I'mali kulli ma yafaluhu al-hajj ghaira alla tatufi baiti sab'an. Nasema Mtume hajamzuia Qur'ani, sio hivi hoja yao. Na mimi nasema basi kwa hadithi mujibu hadithi hii, basi inafaa mwanamke ya haidhi asali, hajataja sala. Utasema kweli iko dalili nyingine inaonyesha mwanamke ana haidhi hawezi kusali, na ile kama dalili nyingine inaonyesha mwanamke ana haidhi hawezi kuingia msikiti. Inna hadataka laysa biyadiki la taqra Qur'ana illa wa anta tahir. Wallahu a'lam. Naam.